Miaka 6, miaka 3 kama waziri wa elimu. Sasa ameorodhesha mafanikio yake katika wizara hiyo. Baadhi ya yale Magoha anajivunia ni pamoja na mtaala wa CBC, 100% ya wanafunzi wanaojiunga na shule za upili, usalama wa mitihani, ufadhili wa wanafunzi kutoka ukoo maskini na ujenzi wa madarasa 10,000 ya CBC. Lameck Aungo anapiga darubini mafanikio samahani, na hata mapungufu katika uongozi wake kama waziri wa elimu.
Of my record, and I remain confident that the lady or gentleman who will come after me will find a comfortable place to continue from. That is not to say that Jogoo House is a place that is easy to work in. It is a place which does not require people who do not have a hardened heart.
Waziri Magoha ambaye amehudumu kwa miaka 6 katika Wizara ya Elimu kama waziri amejivunia mafanikio ambayo wizara yake imepiga katika ukuaji wa elimu chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta. Magoha amejivunia mtaala wa CBC na ujenzi wa madarasa 6,000 kwa gharama ya chini.
The competency-based curriculum. As a government, we have done everything possible to midwife the transition of 844 to CBC. So far, the CBC has successfully been implemented up to grade 5. Next month, by the grace of God, the pioneers will join grade 6 and sit for their first national assessment later this year. These children have already spent 8 years in the competency-based curriculum. I wish to assure the country that all curriculum materials for grade 6 have been prepared and distributed to all public schools. As you have heard from the Teacher Service Commission CEO, Dr. Nancy Macharia, constructed 6,497 new classrooms to accommodate CBC Pioneer class under the first phase at the cost of 5.123 billion shillings. The most important thing to note here is that each of these classrooms has costed only 788,000 shillings. So we must start asking ourselves, whether we like it or not, where has the 4,000, the 426,000 shillings extra been going to? Because most of the classrooms before this were constructed at 1.26 million.
Aidha, Magoha amesema kwamba usalama wa mitihani uliimarishwa kabisa chini ya uongozi wake. Magoha alisema kwamba 100% ya wanafunzi sasa wanaingia katika shule za upili kote nchini.
The 100% transition in line with the government's 100% transition that all these children, the 1,214,031, all of them will transit to high school. You will ask why.
Hata hivyo, Magoha amesema kwamba serikali ya Rais Uhuru Kenyatta imefanikiwa kufadhili wanafunzi 18,000 kutoka ukoo masikini.
The Elimu Scholarship Program will be written in it. And this program has enabled the poor children of Kibera, of Kiandutu, or what have you, of Kisumu, children who are intelligent like I was, and who are poor like I was, and who had no chance of becoming a doctor and finally a CS like me because the mandarins were around it. So they would sell their positions.
Matoleo ya mtihani huu yatakuwa ya mwisho katika uongozi wake chini ya serikali ya Rais Uhuru Kenyatta. Na la mwisho pengine pia atakumbukwa kwa
I think Kenya is not a poor country. It is just that it has no good workers. There are many jobs, but there are no workers in Kenya. Are we together here? Because people work for their pockets. And whom we don't, nobody can compensate them. So let me not hear teachers saying, "Oh, we are not being paid enough." Who the hell do you think is being paid enough? Nobody is paying me to work for 16 hours a day.
Lameck Aungo, Look Up TV, Nairobi.
Naam, shukran sana Lameck Aungo kwa taarifa hiyo. Kumbuka kwamba ni hatamu yake ya mwisho waziri wa elimu Profesa George Magoha. Wewe mtazamaji wetu wa Look Up unamkumbuka kwa nini? Naam, jambo gani ambalo unamkumbuka waziri Profesa George Magoha kwalo? Na wengi watasema kwamba mtaala wa